Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwana wa Mwokozi wetu, tuko hapa mbele zako Mungu kwa ajili ya ibada ya kumsindikiza mgeni wako ambao ulikwenda kumpendelea zaidi yetu. Imekupendeza leo umchukue, na ni sherehe yake ya mwisho Baba. Tangulia kila jambo, tangulia huduma yote ambayo itakwenda kufanyika mahali hapa. Baba, tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze katika kila jambo. Asante Mungu, Roho Mtakatifu utakuwa pamoja nasi. Faraja yetu ni wewe, endelea kufariji walioachwa, mama, watoto, familia, wandugu, marafiki, majirani.
Mengi mawimbi tunayopitia, lakini hujatuacha Bwana. Tunasema asante. Ni mengi mawimbi tunayopitia, lakini hujatuacha Bwana. Tunasema asante. Tunakushukuru Mungu wetu. Kwa yale makuu unayotutendea, jina lako liinuliwe juu. Hatuwezi kuyataja matendo yako tukayamaliza. Bwana, Bwana usifiwe. Hatuwezi kuyataja matendo yako tukayamaliza. Bwana, Bwana usifiwe. Kulala kuamka ni kwa neema yako wewe uliyeumba mbingu na nchi, hata ndege angani wakusifu wewe.
Halafu tutaendelea na vipindi vingine vinavyofuata. Karibuni sana na Mungu awabariki familia.
Benyu malero malero. Benyu malero. Na imana hano ete wa familia ya bana ba Bulambo. Ono watoshika hano ale mwana wa Bulambo. Ale wa nyumba ya asato ya Bulambo. Na ono wa imana hano ale wake mbolo wa nyumba ya Abele ndamwa tata Bulambo. Benyu malero. Shieta nile nao tuba ya nyia itokana nao no ndoko chane ama ndoko cheto wayo toshika ndono lusuku. Ono ndoko cheto bino tenda hano nao bole hao ibyolo ungwa ete byatenda familia. Bakaba tomanga bali na misao yabo saolechi. Inena tende byani inete familia waso ya waso ya chaba mitaba. Bope. Ila enotenda hano iyolo ya atenda familia. Malelo. Kwa hiyo tungwelele machichi itokana na nsao wa marehemu. Karibu.
Benu Migwechi Malelo. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Wilonja Abdalla, jina maarufu Maramba. Marehemu alikuwa mtoto wa Bulambo, nyumba ya tatu Mwenda, nyumba ya Lotonge, Bashimi Sanga, nyumba ya Bamba. Baba aliitwa kwa jina la Abdalla wa Bashimi Sanga, nyumba ya Bamba. Mama aliitwa kwa jina la Nyota wa Shenge, mtoto wa Bashim Uma. Marehemu alizaliwa Burundi mwaka wa 1954. Amefariki tarehe 5 mwezi wa 8 2024. Ameishi hapa duniani miaka 70.
Maisha ya ndoa. Marehemu aliwahi kuoa wake watano kabla hajaokoka. Baada ya kupokea wokovu alibaki na mke mmoja. Watoto. Marehemu alizaa watoto 14. Waliofariki ni 9, walio hai ni 5. Wanawake wawili, wanaume watatu. Marehemu aliacha wajukuu 12 na vitukuu viwili. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na presha ya kushuka na asma hadi ikampelekea umauti. Masomo. Marehemu alisoma shule yake ya msingi pamoja na sekondari pale Burundi, akapata cheti cha diploma. Kazi. Marehemu alikuwa mchezaji wa mpira, mkulima na mvuvi. Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Beniu malero malero ronge.
Wakati huo wajomba mnajiandaa na mmechelewa sana kufika leo. Wajomba, wajomba, kabla ya wajomba nimwombe mama aje mbele tupige picha. Niombe mama aje wakati huo wajomba tunajiandaa. Msaidieni mama tupige picha ya kumbukumbu. Wakati wazimba wanapiga picha, watoto wa marehemu pamoja na wajukuu tukijiandaa. Wakati wazimba tunapiga picha, watoto wa marehemu pamoja na wajukuu tujiandae. Watoto wa marehemu pamoja na wajukuu wote karibuni tupige picha. Picha ya kumbukumbu kwa watoto wa marehemu pamoja na wajukuu. Naona wameenda kuchukuliwa. Watoto wa marehemu ndio wanakuja. Wapiga picha msiwahi kuondoka bado wana... Wapiga picha msiwahi kuondoka bado, watoto wa marehemu wanakuja. Msaidieni huyu mama, msaidieni. Msaidieni kumuinua tupate picha yake. Hao ni watoto wa marehemu. Hao ni watoto wa marehemu wanapiga picha. Sijui wajukuu wako wapi. Basi wakati wa marafiki tujiandae. Kumbukumbu. Marafiki wa marehemu, kanisa tusimame tupige picha ya kumbukumbu. Baada ya kanisa kijiji tujiandae kijiji. Baada ya kanisa kijiji tujiandae. Kijiji. Wakati wanakijiji wanapiga picha, bashimyaka tunajiandaa. Wakati wanakijiji anamaliza kupiga picha, bashimyaka tunasogea.
Ajili ya hii nyumba, alafu tutaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana mama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakusifu, tunakushukuru, tunakusanti kwa kipindi hiki kizuri cha kuja kumsindikiza mjoli wako. Tazama nyumba hii ambayo atakwenda kuilalia amo, Mungu tunaomba uibariki. Wamalaika wako walinzi wakae ndani, wamlinde siku zote hadi siku ya mwisho ya parapanda. Bwana, mapenzi yako yaendelee kutimizwa kwake. Endelea kuwa msaada katika kipindi hiki cha huduma hadi mwisho. Tunaomba ni kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Basi kwa haraka haraka tutamwomba mchungaji Toza afungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana.